Mueleweshe sasa.
Ya Diva, umeona Lulu Diva eh? Ukiona hivyo basi ujue alikuwepo side chick kwa muda kidogo. So ile wewe umezingua tu atikisa kiberiti akakaa pale.
Okay. Akavutwa. Oh my God.
So what is next baada ya pale sasa, baada ya kumuona tayari ndio shawekwa Insta tena, wewe still kamoyo kalikuwepo pale.
Mimi nilichanganyikiwa nikamuuliza, "Are you serious? Kweli? Hivi ni kweli umeposti au unatania?"
Really?
Yeye akaniambia kwamba niko tayari tena na mtu mwingine. Jamani, siku mbili tu.
Yeah.
Okay. Hivi kwa wasichana, kwa wavulana akiwa na mtu wa pembeni anaitwa side chick, kwa mwanaume side nigga.
Side nigga. Yeah, side nigga.
Okay.
Yeah, sasa
Yeah.
Sasa wewe uko na side nigga?
hapana.
Eh? Uko naye?
Sikuwa naye.
So,
Ulikuwa na stay loyal au?
Mimi nilikuwa mtu fulani hivi niko very decent kwenye mahusiano.
ni mloyo kabisa. You sure?
Yaani, yeah, mimi nikiwa katika mahusiano nakuwa kama niko na mtu mmoja na stick naye. Sipendi kurukaruka.
Sasa hivi uko na nani? Who's the lucky?
Hajulikani, hajulikani kabisa.
Hajulikani. Kwa hiyo yupo lakini hajulikani.
Yupo. Mimi mtoto mzuri nitakosa kuwa na mtu. Nitakuwa nadanganya jamani.
Umeona bana. Kipindi kirefu ambacho ushawahi kukaa bila mahusiano ni kipindi gani? Kirefu bila mahusiano.
Mwaka wa juzi.
Mwaka mzima. Umekaa tu mwenyewe mwenyewe hivi.
Yeah, alone.